Sisi ni watumishi wa umma na wote wanasema tunajenga nyumba moja. Mimi kuwa kiongozi sio kwamba naelewa yote yaliyoko duniani. Mengine huwa tunajifunza kutoka kwa wafuasi wetu. Mimi kujenga kibanda changu cha kuishi nilijifunza kutoka kwa askari. Nikaona kabisa amejenga askari, nikasema sasa huyu askari anajenga, mbona mshahara wake mdogo kuliko wa kwangu? Nikakaa nikafikiria na mimi nikatengeneza cha kwangu. Kwa hiyo sio kwamba hao kuwa wadogo kwangu siwezi, hakuna kitu ambacho naweza kujifunza kwake. Sio, huwa nina mentality hiyo. Kwa hiyo mimi huwa najifunza kila mtu. Na inawezekana labda ndio imenipelekea huko, hivyo nilivyo sijajua. Lakini huwa na mazoea namna hiyo. Ukiwa na jambo zuri tukajadiliana, na mimi kuna mambo mengi nayaona. Naweza nikayaona kumbe tukienda hivi tunaweza tukafika hapo. Kwa hiyo ndio tunaenda hivi tu. Tunafanya kazi kama timu. Huu mwili ni mmoja tu, lakini una viungo mbalimbali. Kiungo kimoja kifeli, wewe unajisikia unaumwa, au mwingine anaweza kaondoka, lakini kwa njia.
Jenereta hamna, sio?
Kwa hiyo tuwe na system ya kufanya kazi kama viungo vya mwili. System ya mwili ilivyo. Damu inatoka sijui inaenda kwenye mapafu, inaenda kwenye moyo, inarudi wapi sijui na nini. Ndio binadamu anaishi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana.
Hata mimi nilivyoingia na mimi naye pia nimepokelewa vizuri sana na wenzangu. Kwa kweli utamaduni huu muendeleze, muendeleze sana sana, kwa sababu sisi ni wamoja na tunajenga nyumba moja. Kwa nini tugombanie vita? Na tunapokuwa tunakuja huku leo hii amekuja Mmanga amejifunza ya kwake na yeye amejifunza ya kwenu ambaye ameyakuta hapa. Kwa hiyo utakuta anakuwa strong kwenye maisha yake ya siku zote. Na mimi nimekuja hapa nimejifunza hapa jinsi mnavyoishi, mnavyoheshimiana. Kwa kweli mmenipokea sana. Na mimi nasikia faraja sana kufanya na nyinyi. Na sisi kuna aina tatu za uongozi. Kuna kipindi unafika unakuwa boss type. Kama mtu analeta mchezo, ndio maana kama labda Mmanga anaingia boss type. Wakati mwingine unaingia uongozi ule kuelimisha, bwana hapo naonaje, tushirikiane, tufanye vipi? Huo upo. Na ule watatu ni upi Mmanga?
Persuader.
Educator. Educator.
Kwa hiyo sisi masuala ya uongozi jeshi limetimia.
Sawa sawa.
Siku moja rais mstaafu aliwahi kuniambia nitafanyeje jeshi la magereza liweze kuwa na discipline au waweze kuenda vizuri. Nimwambia Mheshimiwa Rais, majeshi yetu mengine yanaacha kufundishwa. Sisi kuanzia askari akianza kuingia, akimaliza mafunzo ya awali, anaingia kwenye upande wa uongozi. Kufundishwa masuala ya uongozi na kwenda. Akitoka pale hata kama bado ili apate kupata cheo, anaendelea tena kujifunza uongozi. Huwezi kupata cheo bila kwenda kwenye kozi ya uongozi. Na ndio maana sisi uongozi siku zote ukimpeleka mtu pote pale ananyumbulika. Mnyumbuliko ni muhimu sana. Hata kwenye kanuni moja ya vita, mnyumbuliko. Lazima upange mpango rahisi ambao atakija mwenzangu kamanda anakuja na anaingia na kuataki. Kwa hiyo mimi niwaombe tushirikiane,